A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri mayamin. Amma ba'd. Amma ba'da, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumekusanyika hapa leo hii kwa jambo moja tu la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsifu na kumpamba na kumtaja yeye kwa wingi. Katika kufanya hivyo ndiko kutakapotufanya sisi tuwe wenye mahaba ya dhati kwa Bwana Mtume Muhammad. Na ifahamike kuwa katika kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna ukomo maalumu ambao mtu ukifika ukomo huo, katika kilele cha kile kikomo ndiko kutaka kufanya mimi na wewe tuwe tunampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mahaba ya dhati. Ikiwa hatukufika kikomo kile, basi ni wazi kuwa tutakuwa hatuna mahaba ya dhati kwa Bwana Mtume Muhammad. Hivi basi, wale wenzetu ambao wanasema kwamba sisi tukikutana kama hivi tukamswalia Mtume, wanasema kwamba kuwa tumezidisha mapenzi kwa Bwana Mtume, tumekizidi kile kikomo ambacho anatakiwa kupendwa Bwana Mtume. Ni lazima ifahamike kuwa katika kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hicho kikomo chake kipo vipi, na kishaonekana kile kikomo, lazima tuangalie, je, tumefikia kile kikomo ama hatukufika kwenye kile kikomo? Ndipo tuangalie sasa kwamba tupo katika sawasawa, hatupo katika sawasawa. Katika kuliona hilo, katika hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari, maswahaba wanasema walikuwa wapo pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Bwana Mtume Muhammad alikuwa akamshika mkono Saidina Umar bin Abi Khattab. Saidina Umar akasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, la anta uhibbuka min kulli shay'in, mimi nakupenda zaidi wewe kuliko kitu chochote, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu. Bwana Mtume akamwambia Saidina Umar, la, hapana ya Umar, walladhi, naapa kwa yule ambaye nafsi biyadihi, nafsi yangu ipo kwenye dhati yake, kuwa bado mapenzi yako hayajafikia kikomo ambacho kinatakiwa kinipende mimi. Ina maana kuwa bado hauna mapenzi ya dhati kwangu. Hata akuna ahaba ilaika, hata akuna, mpaka niwe mimi ahaba ilaika, napendeza zaidi kwako wewe, min nafsika, kuliko nafsi yako. Ukifika kikomo hichi, ni wazi kuwa utanipenda kwa dhati mimi, na kweli utakuwa ni mwenye mahaba ya dhati kwangu. Saidina Umar akasema, falana ya Rasulullah, basi hakika sasa hivi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nakupenda zaidi kuliko navyopenda nafsi yangu. Baada ya kusema vile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Umar, hivi sasa kweli mapenzi yangu kwako yamefikia ukomo ambao unaweza ukasema kweli na mahaba ya dhati na mimi. Kwa hali hiyo basi, kisa hichi kinatufundisha kuwa katika kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima tufikie kikomo ambacho kitatufanya sisi tuwe watu wa sawasawa na watu wenye mapenzi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikomo chenyewe Ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko unavyoipenda nafsi yako. Ukifanya hivi utakuwa mtu wa sawasawa. Katika tarehe tunaambiwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yupo Madina alikuwa akihutubu kwenye kigogo. Wakati akihutubia kwenye kigogo, ilifika pahala akatengenezewa mimbari nyingine mpya nzuri. Bwana Mtume akakiama kigogo, akawa yupo kwenye mimbari. Kile kigogo hanat haninu naqa, kililia kwa sauti ya ngamia, kililia kwa mshindo ambao kila mmoja aliyekuwa pale alisikia mshindo ule kuwa kigogo kinalalamika kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume akakiendea kigogo, akaweka mkono wake, fasakanat, basi kile kigogo kikanyamaza. Tunaambiwa katika historia, fakana al-Hasan idha hadatha bihadha alhadithi baka, alikuwa Sayyidina Hasan mtoto wa Sayyidina Ali pindi akihadithia hadithi hii alikuwa akilia. Thumma qala, kisha alikuwa akisema, ya ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, alkhashabatu, kigogo, tahinu ila rasulillahi, kililia kwa ajili ya mtume wa Mwenyezi Mungu, shauqan ilayhi limakanihi min Allah, kwa mapenzi yake kwa mtume, kwa kuijua nafasi ya mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa antum, basi nyinyi, ahaqu an tashtaqu ila liqaihi, mna haki zaidi ya kulia kwa ajili ya kukutana nacho, kwa ajili ya kukutana naye Bwana Mtume. Maana yake ni kwamba kisitushinde kigogo katika kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana katika kufanya hivi kitatufanya sisi tuwe waja wa sawasawa na wenye imani thabiti. Katika hadithi sahihi iliyopokelewa na Imam Muslim kutoka kwa Anas bin Malik, anasema Bwana Mtume, la yu'minu ahadukum, hawi muumini wa kweli mmoja wenu, hata akuna ahaba ilaihi, mpaka niwe mimi napendeza zaidi kwake yeye, min nafsihi, kuliko nafsi yake, wa waladihi, na mwanawe, wa walidihi, na wazazi wake, wannas ajma'in, na watu wote. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa tuwe ni mapenzi ya dhati kwa Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad kwa kuizidi kigogo. Baada ya kusema haya, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kusikia maneno na kufuata yaliyo mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.